Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Hapa uwanja wa Sokoine Mbeya. Nakumbuka mechi ya mwisho ambayo timu hizi zimekutana. Leo Jonas Gerard Mkude unamuona yuko dimbani na Mohamed Hussein wakiwa wako tayari kuiwakilisha Simba.
Ile michezo iliyopita Simba katika mchezo uliopita akiwa katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine hapa, na hiyo ndio
Imeshaanza Eliuta Mpepo akisukuma gozi. Sasa kazi imeshaanza, ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba wekundu wa Msimbazi. Michael, nafasi hiyo kwa Prisons, anamimina ndani kule, Ali Manusra alifanya kazi nzuri sana. Mohamed Rashid
nafasi hiyo ambayo Eliuta Mpepo alimtengenezea Hadmanusura Mohamed Rashid. Ule mpira alikuwa anautaka kuubaraza, lakini mguu wake kidogo umekuwa mfupi. Na
anamwekea Mwinyi, anamwacha vizuri sana Mwasote. Mwinyi anafinya ile, Mwinyi anaweka vizuri, Kichuya Kuda anaweka kule ndani. Haruna sasa, maestro midfielder Mzamiru Yasin, weka vizuri, Kichuya ni goal kick. Displays Kichuya akitumia mguu wake ule ule wa kushoto.
ni kazi nzuri ambayo aliifanya Kichuya baada ya kutengenezewa ile pasi, lakini shuti lake limeonekana kuto kulenga lango.
Mwinyi kazi moto anamwekea John Bocco. Bocco kaichinja sana John Bocco. Mwinyi Kichuya Mkude, Mwinyi kazi moto anamwekea Kichuya, anamegea nzuri sana Mwinyi, weka ndani kule. Refa anasema ni goal kick, mpira ulikuwa umetoka ule. Kasim Rashid anawekewa vizuri sana sasa ile. Mohamed Rashid weka ndani kule. Ile amecheza vizuri. Ile cross ilikuwa mbaya ile.
Ilikuwa ni kazi nzuri ilitengenezewa Mohamed Rashid na Salum Kimenya. Yusuf Mlipili kwa wakati sahihi anaweza kuclear ile nafasi.
Mzamiru Yasin, Jonas Mkude, Mwinyi anamwekea Erasto Nyoni. Amekuwa akitoa assist sana nafasi hiyo sasa. Weka ndani kule. Kichuya! Mwinyi kazi moto. Licha kwamba Kichuya akapoteza nafasi, Mwinyi kazi moto alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuamua.
Nafasi ambayo Mwinyi Kazimoto alitengenezewa na Erasto Nyoni, maamuzi ya kupiga kwa haraka alichokifanya Mwinyi Kazimoto akatengeneza nafasi. John Bocco ule mpira ulimpita Kichuya, jaribu kupiga lakini tayari walinzi walikuwa wameshasogea katika eneo lile la kuokoa lango lao lile, tayari walikuwa wameshazuia, kwa hiyo akakosa nafasi ya wazi kabisa.
Mwinyi kazi moto. Kasim Hamis anaondoka sasa, anamwekea Eliuta Mpepo, yeye na James Kotei. Eliuta bado, Eliuta! Dakika mbili zimesalia kwenda mapumziko. Jaribio hilo la Eliuta Mpepo, Aishi Manula amesimama vyema langoni kwake. Ilikuwa ni counter attack nzuri sana afanya Prisons.
Ilikuwa ni nafasi nzuri, Eliuta Mpepo tayari alikuwa ameshamwacha James Kotei, akajaribu kunyosha, lakini uimara wa mlinda mlango Aishi Manula na kuweza kuweka katika himaya yake.
Mohamed Hussein ameshafanya kazi nzuri sana ile. Mohamed Ibrahim Anamimina ndani kule Bocco, bahati nzuri kwao kikaenda nje.
Ni kazi nzuri ya Mohamed Ibrahim, piga mpira juu, John Bocco mbele ya walinzi, James Masocha anapiga kichwa lakini ambacho kimekosa uelekeo.
Mavugo bado heka heka, Bocco! Bocco! Bocco!
Katika mazingira
John Raphael Bocco dakika ya 84 anawaambia Tanzania Prisons itapendeza zaidi kwa Simba. Hebu tazama heka heka hii.
Katika nafasi ambayo walinzi wa Tanzania Prisons kuondosha ule mpira, makosa ambayo alifanya na Nurdin Chona John Bocco katika mazingira ambayo James Mwasote wakati anacheza ule mpira wanapambana Rudi Mavugo, Michael Ismail kuondosha ule mpira, John Bocco aligeuka na mguu wake ule wa kulia na kuweza kumtungua Aaron Kalambo. Makosa ya walinzi wa Tanzania Prisons yanawagharimu dakika za mwisho kabisa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine, mazingira ambayo huwezi kutarajia mtazamaji. John Bocco anageuka na kubadilisha matokeo katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine.
John Bocco a super turn. El Fadhil Kasim Hamis anamwongeza tena Mkude nyingine. Eliota Mpepo bado Kimenya tandika mkwaju, anapoteza nafasi ile. Lampard Sabianka wenzake wanasikitika, vichwa chini.
Nafasi ambayo wamekosa utulivu Tanzania Prisons. Bao la kushtukizwa dakika za mwisho mwisho, nafasi ambayo wameipoteza utakuja kuijutia hii.
Aaron Kalambo ni decider, pengine mpira wake unaweza ukawa mwisho ama hapana. Referee amemaliza mpambano. John Raphael Bocco ndio shujaa wa Simba jioni ya leo. Simba.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.